Baruan Muhuza, wewe ni mzazi, Rehema Salim halikadhalika kama nilivyo mimi na wengine kati ya wazazi. Huyu mwalimu ambaye amefungwa kifungo cha maisha gerezani kwa sababu ya kulawiti, sijajua nyinyi maoni yenu yanaweza kaweje, lakini katika mtandao wa Facebook wa Tanzania wametuandikia kuhusiana na hukumu hiyo na kuhusu mwalimu huyo. Feti Yamri anasema ametakasika Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tulindie watoto wetu. Dunia imebadilika. Mwalimu ni mlezi. Leo ndio amekuwa mharibifu wa watoto wetu. Sasa hivi kila mahali sio salama. Sijui tuwafiche wapi watoto wetu, Mwenyezi Mungu. Menas Katembwa akisema acha aende tu, matukio ya unyanyasaji ni mengi mtaani, sema wananchi hawatoi ushirikiano, hususan kipindi kesi inapokuwa mahakamani, mwamko umekuwa chini kwa raia. Happy Mtoto anasema yani wazazi wa huyu mkaka sijui wakoje, yani wamemsomesha tena wakati mwingine yawezekana amesoma kwa shida, halafu anakuja kufanya mambo ambayo hata kujieleza unashindwa. Tuachane na maoni hayo, tuangalie taarifa nyingine, na hii ni kuhusiana na matukio yanayoendelea kufanywa ya uhalifu na kikundi cha Panya Road. Hivi leo tunaambiwa kwamba kupitia katika ukurasa wa Daruso. Daruso ni taasisi ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wenyewe wana taarifa ya kuuawa kwa mmoja wa wanafunzi wa chuo hicho ambao walivamiwa nyumbani kwao Kawe, na sio mwingine isipokuwa ni Maria Baso aliyekuwa akisoma mwaka wa pili katika chuo hicho kikuu. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo kule maeneo ya Kawe. Jeshi la polisi, nafikiri hii ni taarifa nzuri sana kuendelea kuifanyia kazi, kuendelea kuwadhibiti Panya Road. Tukiachana na taarifa hiyo ya msiba, ni kuambia kwamba leo hii bunge la Uganda lilitumia saa 2 katika kumuenzi Malkia Elizabeth wa pili katika hoja maalum ambayo ilitolewa bungeni hapo kwa ajili tu ya kuonesha simanzi yao kufuatia kifo hicho. Ikumbuke kwamba Malkia Elizabeth alitembelea Uganda mara mbili katika kipindi cha uhai wake, Aprili mwaka 1954 pamoja na mwezi Novemba mwaka 2007. Tukiachana na taarifa ya Uganda, nikwambie mlima Kilimanjaro umeingia katika historia nyingine. Ni historia gani? Mashabiki na wapenzi wa Manchester United pamoja na soka la England watakuwa wanaelewa lile vuguvugu linaloendelea katika klabu ya Manchester United, ambapo baadhi ya mashabiki wanasema wamiliki wa sasa wa timu hiyo, familia ya Glazer, wanapaswa kuondoka kwa sababu wameshindwa kuihudumia timu hiyo kuweza kushinda mataji waliokuwa wakishinda. Hivyo watalii wawili wamepeleka bango katika kilele cha mlima Kilimanjaro linalosomeka Glazers out, ama familia ya Glazers tuachieni Manchester United yetu. Nimekamilisha hivyo mitandaoni usiku wa leo. Kwako tena Baruan pamoja na Rehema Salim.